CPA Sylvia Shayo Temu ni mwenyekiti wa Bodi ya Taifa ya Wahasibu na Wakaguzi wa Hesabu. Leo tumekutana jioni hii kusherehekea siku ya uhasibu duniani. Kwa kweli tumefurahi sana, lakini nianze kwanza kwa kusema kwamba mimi kama mwenyekiti wa NBAA namshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuniteua kuwa mwenyekiti wa kwanza mwanamke katika miaka 50 ya bodi hii. Hilo namshukuru kwa kuniamini na mwahidi pamoja na Watanzania nitafanya pamoja na wenzangu wote kufanya kazi kubwa kwa uaminifu na kuhakikisha kwamba tasnia yetu hii ya uhasibu inachangia katika maendeleo ya nchi yetu. Ujumbe mkubwa ambao nimezungumza na hafla hii ya leo katika hafla hii ya leo ni mambo matatu. Kwanza, nimewahusia sana wahasibu wenzangu kwamba ni lazima sana tukazane katika kuikuza taaluma yetu ya uhasibu, hasa katika nyanja hizi za teknolojia za TEHAMA, tuendane na kasi ya teknolojia kuhakikisha kila kitu tunachofanya tunazingatia sana maendeleo ya teknolojia. Kwa nini nimesema hivyo? Tukiacha nyuma ni rahisi sana wataalamu wengine wakafanya kazi ambazo sio za uadilifu kwa kutumia labda njia nyingine za teknolojia, lakini sisi tukikumbatia maendeleo ya teknolojia, basi tutaweza kusimamia rasilimali mbalimbali za mashirika, rasilimali za makampuni ya binafsi na hata mashirika yasiyo ya kitaifa, yasiyo ya kiserikali katika kazi zetu. La pili, nimesema kwamba kazi zetu zote tunazozifanya ziwe ni kwa ajili ya maslahi ya umma. Ili kuweza kutenda kazi nzuri ya maslahi ya umma, kikubwa sana ambacho tunazingatia na ambacho nimewaasa wahasibu kufanya ni kufanya kazi kwa kuzingatia maadili, kwa kuzingatia uaminifu na kuzingatia sheria na viwango mbalimbali ambavyo tunahitaji katika kazi zetu. La tatu ni kwamba nimewaasa na nimezungumza na wenzangu kwamba tasnia ya uhasibu tumeshaandika hapa nchini, tumeshaandika historia, tumeshaandika hadithi ya miaka 50 iliyopita. Sasa tukae tujiulize, na kila mmoja wetu ajiulize, miaka 50 ijayo tunafanya nini? Yaani manake tuwe endelevu, tusifanye yale mambo tu yaliyopita, bali tuangalie mbele, tuone changamoto mbalimbali zilizopo, tuone uchumi unakuwaje na tuende sambamba na mabadiliko katika nyanja mbalimbali za uchumi. Tujijenge kwenye uhasibu wa madini, uhasibu unaosimamia masuala ya mafuta, uhasibu unaosimamia masuala ya maendeleo ya mazingira na mambo mengine yanayohusiana na hayo. La nne ambalo ninapenda kwa kweli kuzungumza na umma wa Tanzania ni kwamba mimi nawashukuru sana wake kwa waume ambao wamechangia katika maendeleo ya fani yetu hii ya uhasibu. Wapo viongozi mbalimbali ambao walikuwa watendaji wa bodi yetu ya wahasibu na wakaguzi wa taifa, wakaguzi wa hesabu. Wapo wenye viti wa bodi, tukianzia na waliotangulia mbele za haki, wakina Mzee Shabani, kina Dr. Reginald Mengi, wapo kina Mzee Uto, tunashukuru wapo, wako kina Profesa Asad, wapo kina Profesa Jairo, tunawashukuru wote kwa jitihada mbalimbali. Wapo watumishi mbalimbali wa NBAA ambao wapo hai wengi na waliotangulia mbele za haki, tumewashukuru sana, pamoja na wananchi kwa ujumla ambao wanapokea kazi zetu kwa mwitikio mkubwa. La mwisho kabisa ninasema katika kazi zetu za uhasibu ni tunataka sana, na nimewasa watu wenzangu sana, tuzingatie uzalendo na tufanye kazi kwa manufaa ya taifa, lakini pia tusijifungie, dunia imekuwa kijiji. Tuwe na mawazo mapana, tuwe na mtizamo mpana wa kujiweka sawa na kujipanga, ili pia tuweze kufanya kazi za kimataifa. Kazi za kimataifa kwenye Umoja wa Mataifa, kwenda kwenye nchi nyingine. Sisi kwenye ngazi ya bodi tumeanza hiyo kazi. Tumeanza kutoa ushauri katika nchi ya Msumbiji. Sasa hivi tunazungumza kutoa ushauri wa kihasibu katika nchi ya Malawi, na tunataka kwenda kwenye nchi nyingine. Na wenzetu wahasibu mmoja mmoja nao wakipata fursa mbalimbali wasizikatae, wazikumbatie. Huko Tanzania tuonekane wahasibu Waliotoka Tanzania, waliobobea na wanaofanya kazi kwa uaminifu mkubwa.
Aloysius Maneno ni mkurugenzi mtendaji ya Bodi ya Wahasibu na Wakaguzi wa Hesabu Tanzania NBAA. Kila mwaka tunafanya maadhimisho ya Siku ya Wahasibu Duniani ambaye ni tarehe 10 mwezi Novemba. Na maadhimisho mwaka huu yamekwenda pamoja na sherehe za kuadhimisha miaka 50 ya toka NBAA kuanzishwa. NBAA ilianzishwa mwaka 1972 na sasa hivi mwaka huu 2022 inatimiza miaka 50. Maana NBAA imefanya mambo mengi katika kuongeza idadi ya wahasibu. Kumekuwa na wahasibu au watu ambao wanafanya kazi kupitia kwenye mifumo ya NBAA zaidi ya 26,000. Vile vile NBAA imeweza kufanya ukaguzi kwa makampuni ya ukaguzi, tunasema audit quality review, ambayo makampuni hayo yako 402 na makampuni ya kihasibu yako 448, jumla 450. Imeweza kupitia mahesabu ukaguzi kuangalia kama yanatimiza matakwa ya sheria na kufuata taratibu. Kwa kila baada ya miaka 3 makampuni yote lazima yakaguliwe. Vile vile NBAA imeweza kuongeza idadi ya watahiniwa. Kwa sasa hivi katika session ambazo zinafanyika mwezi Novemba au Mei, kumekuwa na karibia wanafunzi kama 7,000 ambao wanafanya mitihani hiyo, na tumeendelea kufanya vizuri. Vile vile tumetoa miongozo mbalimbali katika taaluma ya uhasibu ambayo imefanya vyema, na zaidi ya hayo tumefanya vizuri sana katika sekta ya umma na mpaka nchi nyingine zinakuja kujifunza kwetu. Kwa sasa hivi tumepewa kazi Msumbiji kwa mkataba wa miaka 5 kufundisha serikali ya Msumbiji katika masuala ya kihasibu na fedha katika sekta ya umma. Na zaidi ya hayo tumeweza kufanikisha tukawa na majengo ofisi zetu binafsi pale Mhasibu House, au sasa hivi tuna kituo cha wahasibu pale tunaisema kituo cha wahasibu cha mikutano kinaitwa APC Bunju. Vyote hivi ni mafanikio ambayo tumeyapata katika miaka hii 50. Na katika maazimio haya ndio maana tumekuwa na wahasibu katika hii tunasema chakula cha jioni, kubadilishana mawazo na kuongea mambo mbalimbali. Tumekuwa wahasibu wa kisasa au wageni wa sasa hivi na wahasibu wa zamani. Lakini kubwa tunatakiwa tufanye kazi zetu zote kwa uadilifu. Tunafuata taratibu na kufuata uadilifu. Katika miaka 50 ijayo tunabidi tuendeleze zaidi taaluma ya au TEHAMA, matumizi ya TEHAMA. Kwa sasa hivi NBAA shughuli zake zote zinafanyika kwa kutumia TEHAMA au mtandao, kasoro usimamizi wa mitihani tu, na tunajitahidi katika miaka mijayo tufanye vyema, manake hata Afrika inatutambua kwamba Tanzania inafanya vizuri katika masuala ya usimamizi wa fedha katika sekta ya umma, na ndio maana ripoti ambayo imetolewa na Shirikisho la Wahasibu Duniani IFAC ya mwezi Juni mwaka 2021 imeonyesha katika Afrika ni nchi mbili, Tanzania na Nigeria, ndizo ambazo zimefikia kiwango cha ubora ambao unakubalika, na tunaendelea kufanya vile, na miaka ijayo tufanye vizuri zaidi. Kama nilivyosema, upande wa uhasibu au fedha za umma na vile vile katika TEHAMA tumefanya vizuri sana, na tutabidi tuendelee siku zijazo, tuchukue uzoefu wenzetu na tuendelee ili tufikie kile kiwango cha dunia, tunasema world class standard.
Ni CPA Dr. Neema Kiure, ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya miaka 50 ya NBAA. Leo tunasherehekea Siku ya Kimataifa ya Wahasibu Duniani ambayo ni katika kuadhimisha pia miaka 50 ya NBAA. Hii siku ya kimataifa ya wahasibu duniani ilianza kuadhimishwa mwaka 1494, ambayo ni siku ambayo anayetambulika kama baba wa uhasibu duniani Luca Pacioli alizindua kitabu chake cha kwanza cha uhasibu kinaitwa Double Entry Accounting. Na kwa hiyo kuanzia tarehe 10 Novemba 1994 mpaka leo tumekuwa tukiadhimisha siku hii kwa kukumbuka wale wote ambao wamechangia katika masuala ya uhasibu duniani. Na kwa hiyo kwa Tanzania leo kwa kufikisha miaka 50 ya NBAA tunawakumbuka wazee wetu wote ambao walichangia katika masuala ya uhasibu, akiwemo mkurugenzi mkuu wa kwanza wa NBAA, Mr. Dunstan Shabani, Mungu amweke pema. Mzee Ludovic Uto alikuwa pia mkaguzi mkuu wa Wa hesabu za serikali na Mr. Maneno ambaye yeye ni mkurugenzi mkuu kwa sasa. Lakini pia wakurugenzi wa bodi wa NBAA wote waliopita, ambapo wa kwanza alikuwa ni mzee wetu Reginald Mengi, Mungu amweke pema peponi, na yeye alipokelewa na mzee Simon Sayore, na baada ya Simon Sayore alikuweko Profesa Musa Assad, akapokelewa na Profesa Isaya Jairo, na baada ya hapo tunaye Mama Sylvia Temu. Hawa ni baadhi ya waliochangia kwa nguvu sana katika taaluma ya uhasibu Tanzania, wakisaidiwa na bodi ambazo zilikuwa chini yao. Kwa hiyo katika kuadhimisha tutakuwa pia tuna mashindano ya mpira wa miguu kuanzia Jumapili na kilele kitakuwa ni tarehe 30, na pia tuna maonesho yanayoendelea katika viwanja vya Mnazi Mmoja kuanzia leo tarehe 10 mpaka tarehe 12. Tunawakaribisha wote kwa ujumla, wahasibu na wasio wahasibu, ili wote kwa pamoja tuweze kujifunza kwamba ni nini tunatakiwa kufanya katika masuala ya uhasibu Tanzania.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.